Wenzangu umuhimu wa kuishi na huu ugonjwa ni muhimu, lazima tujitambue kwanza na tujisimamie sisi wenyewe. Kwa hiyo yale maumivu ambayo mimi nimeyapitia, nisingependa kuona kwa mtoto wangu anayapitia pia.
Kabisa kabisa.
Na mimi najua zaidi hivyo kwa sababu mimi sasa hivi ni mama wa mtoto wa miaka 4.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakati nataka muda umefika kuanza wa kuolewa, wakaja wachumba, lakini nikasema kabla hatujaamua kitu chochote ni muhimu sana nyinyi wenyewe mkajitambua, kwani mimi tayari najitambua nina ugonjwa wa sickle cell na nisingependa kuona mtoto wangu anakuja kupata hayo matatizo.
Wakuolewa. Yes.
Kwa hiyo walipopima wakaonekana kuwa na wao wamebeba vinasaba. Nikasema hapana, mimi siko tayari kwa hili. Kama Mwenyezi Mungu aliniandikia kupata mume, basi anijalie nipate mume ambaye atakuwa yuko vizuri kabisa, ili na mimi niwe na future na kupata watoto, ili na mimi niweze kuanzisha familia. Na nashukuru Mungu nilijaliwa kupata mwenza ambaye yeye hana vinasaba kabisa.
Na ulimwambia kwanza akapime pia.
Yes, nilimwambia akapime, akasema yeye mimi sina huo ugonjwa. Nikamwambia huwezi kujitambua, twende kwanza. Tukaenda kwa Dr. Soka akampima, na Dr. Soka hakukubaliana na majibu ya kwanza. Akasema naomba tuende tena kupima. Alipopima pia akatoka ni AA kabisa, ndo tukaanza mipango ya harusi.
Safi sana.
Na sasa mimi na mtoto ambaye yeye amebeba tu vinasaba. Kwa hiyo ushauri wangu kwa mashujaa wenzangu, lazima sisi wenyewe tujisimamie, tujielewe, tujitambue. Kila mmoja ana nafasi ya kupata yule special person ambaye atampenda kwa ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo lazima tujikubali, tusijifiche, kwa sababu wapo akina AA wapo, utawapata tu.
Yaani nikapime sickle cell vinasaba kabla sijaingia kwenye mahusiano au kuoana inaweza ikawa ngumu, lakini inawezekana. Kwa hiyo niseme sisi kama serikali tumechukua hatua katika miaka 5 iliyopita ya kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara na vifo vya watoto wanaozaliwa na sickle cell. Moja, tumejumuisha ugonjwa huu wa sickle cell katika mpango mkakati wa taifa wa pili wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tuna non-communicable disease strategic plan. Kwa hiyo kati ya magonjwa ambayo tumeweka magonjwa ya moyo, kisukari, shinikizo la damu, saratani, tumeweka pia suala la sickle cell kama ni eneo ambalo tunahitaji kulipa kipaumbele. Lakini tulianzisha kikosi kazi cha taifa cha sickle cell na Dr. Sara Maongezi pamoja na watu wake walifanya kazi nzuri. Kwa kweli tunawashukuru sana. Hata mimi ile tu kunisensitize na kuniorient kwenye ugonjwa huu wa sickle cell ilinipa nguvu ya kuweza kusimama. Lakini mwezi Novemba kama nilivyosema, tumezindua mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo mpango huu pia utaweka kipaumbele katika kudhibiti madhara, kupunguza madhara ya ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo kazi bado ipo, lakini yapo mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha miaka 5, ikiwemo kuongeza idadi ya wagonjwa wa sickle cell wanaotibiwa katika vituo vya tiba. Mwaka 2015 tulikuwa na wagonjwa 32,457 hadi kufikia wagonjwa 61,212 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 88.6. Lakini pia tumeendelea kuimarisha huduma za maabara na utambuzi wa wagonjwa wa sickle cell, ambapo 2015 ilikuwa ni hospitali ya taifa Muhimbili pekee iliyokuwa na uwezo wa kuthibitisha ugonjwa wa sickle cell kwa kutumia HB electrophoresis. Nilikuwa namwambia hapa hili jina hili kidogo gumu. Na kwa hiyo kipimo hiki sasa hivi pia kinafanywa na hospitali 6 zikijumuisha hospitali za Bugando, Mbeya, hospitali binafsi za St. Gemma, Aga Khan na Regency. Lakini nataka kukiri mganga mkuu wa serikali huko hapa, na wamesema watu wa TAN CHC. Unajua sisi wanasheria tumefundishwa ukiwa na kifupi cha association kiwe kinatamkika. Kwa hiyo tafadhalini kulibadilisha. Kuna haja ya kuweka vipimo hivi katika hospitali zote za rufaa za kanda kabla ya rapid kwenye Regional Referral Hospital. Tuhakikishe kipimo hiki cha utambuzi wa ugonjwa wa sickle cell kinapatikana katika hospitali za rufaa za mikoa.